Mwalimu, kuna hadithi nazisikia huko mtaani zinaniumiza sana. Hizo hadithi zinasema kuwa kumbe wewe ulikuwa unashirikiana na Muhina. Yaani mwalimu, kitu kinachoniuma ni kwamba hata wewe mtu ambaye ulikuwa unanisihi nisifanye mambo maovu ya kipumbavu ambayo hayastahili kwenye utabibu, kumbe na wewe ulishirikiana na Muhina kweli? Ina maana ulisaliti watu wote, kuanzia wanakijiji, waganga pamoja na watu wote, nadhani hata na Mungu wako. Lakini mimi sijawaamini moja kwa moja. Ninachotaka nikitambue kutoka kwako, au nahitaji nisikie moja kwa moja kupitia wewe. Je, ni kweli wewe ulikuwa unashirikiana na Muhina?
Ndiyo, ni kweli nilikuwa nashirikiana naye.
Kumbe wewe unastahili kufa.
Ni haki yako kuzungumza hivyo, maana hata mimi huwa inaniuma sana. Nilikuwa nashirikiana na Muhina kwa sababu kuna jambo nilikuwa nalihitaji kutoka kwake, na hilo jambo ningelitimiza, ningekuwa ni mtu mwenye nguvu kuliko waganga wote katika vijiji vyetu.
Ni jambo gani hilo mwalimu?
Nilitaka kumuoa dada yake ili nitimize matakwa yangu, lakini Muhina alinisaliti. Muhina alinidanganya. Alikuwa ananitumia mimi tu kwa maslahi yake binafsi, na ukizingatia kwamba baba yake na Tanu hakuwa mwalimu tu kwangu, bali alikuwa ni kama baba na mzazi kwangu katika kunifunza juu ya utabibu. Ni kitu ambacho najutia katika makosa ambayo nimeyafanya katika utabibu wangu. Ndio maana huwa nakusihi na wewe usiwe ni mtu mwenye tabia mbaya na chafu ambazo kesho na kesho kutwa unaweza kujutia.
Aha, ina maana kumbe ni mapenzi yale yale ya Ngoswe, penzi kitovu cha uzembe. Sawa mwalimu, nimekuelewa, lakini nakuahidi jambo hili moja, mimi naenda kumuua Muhina. Ndiyo, amezidi sana, naenda
Baba, nimekuja kuitikia wito wako.
Kwanza mama, umechelewa. Ilikuwa inatakiwa uwe hapa muda mrefu sana, lakini umetumia uzembe mkubwa sana. Mwanao umekutana na adui yako. Tazama hapa.
Tunafanyaje sasa?
Kwanza hapa mambo ni moto, kama nilivyokuambia toka mwanzo. Huu mwaka uliopinduka mambo atakuwa ni hatari sana, kwa sababu waganga wa vijiji kule mwanao anakotoka wote watakuwa hapa mjini, na hatari zaidi, kuna huyu mganga mmoja anaweza kakuua, na ni hatari sana.
Sasa utanisaidiaje?
Hapa sio kwamba ni kwako tu, hata mimi nimeingia vita kubwa, na kwa hii vita niko tayari kupambana nayo, na hisi na wewe ni wakati wa kufunga mkanda, lakini nipe muda, nitajua nitafanyaje.
We nani unatoka kwenye chumba cha bwanangu?
We dada, hivi ndivyo ulivyofunzwa huko kwenu, si ndio? Kwamba ukitoka huko na miguu miguu yako ukienda katika nyumba za watu uanze na wewe nani? Alafu sikiliza nikwambie, hiki chumba kai bwana wako. Hiki chumba nakaa mimi na mume wangu.
Basi sawa dadangu, samahani. Unajua hiki chumba alikuwa anaishi Kidali bwanangu. Huenda atakuwa amehama.
Mimi ni mke halali wa Kidali. Sijui unanielewa binti? Mimi nimetoka na Kidali toka kijijini. Unanielewa eh? Ni hali tu ya maisha ndio alomfanya Kidali aanze kuja mjini kwa ajili ya utafutaji. Hivyo na mimi nimekuja kwa ajili ya kutafuta wote. Sasa sikiliza nikwambie wewe mdada, kuwa makini na wanaume za watu.
Haya, samahani sana.
Wasalimie uendako.
Vaito, mdogo wangu, mwendo wako umekuwa mkali sana mpaka nakuonea huruma. Unajua askari mmoja hawezi kupambana na majambazi wengi, lazima atahitaji msaada. Sasa nakuonea huruma wewe, askari ambaye umeingia vitani, angali watu unawategemea watakupa msaada ndio majambazi wenyewe. Vaito, umeanza uganga, tunakuona. Unajifunza uganga, tunakuona. Lakini leo unataka kujifanya wewe ndio tishio, uonekane mwamba. Nasikitika sana kukuambia kwamba hiyo vita uliyoianzisha hauwezi kuishinda, kwa sababu unaopambana nao ndio wameishikilia vita yenyewe. Utakufa.
Akalanda kashini nkolo mwakyoma. Unajua nini? Ni muda mrefu sana natambua ya kuwa wewe ni jambazi, na umshukuru Mungu kwamba umeacha ujambazi. Endapo ungekuwa unaendelea na ujambazi, mimi ningekuua. Mimi siogopi mtu yoyote, na hao maaskari ambao ndiyo maadui zangu, yaani majambazi, mimi siwaogopi. Nina uwezo wa kupambana nao hata kama wapo 100. Wafe wao au nife mimi, mimi nipo tayari. Kwani kufa ameandikiwa nani? Si tumeandikiwa wote? Ila nitaanza na wao kwa sababu nahitaji kutetea vijiji hivi vyetu. Na kuahidi, mimi Muhina lazima nimuue, na endapo nikashindwa kumuua, nitakuruhusu wewe ndio uje unisweke. Na isipokuwa hivyo, basi nitajiua mwenyewe, nitakunywa sumu nife, maana nitakuwa nimewaaibisha watu wote wa hivi vijiji. Sitaki fedhea.
Vaito, hadithi zako ni za sungura na fisi, zinafaa sana kusikiliza watoto, maana zinafurahisha.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo mchawi.
Kumbe hadithi yangu tamu.
Sasa hii siyo hadithi ya fisi na sungura, hii ni hadithi ya sisimizi kamuua tembo.
Kaka, nashukuru sana. Sasa hivi naendelea vizuri. Lakini hata wale wachawi wenzangu ambao nilikuwa nawanga nao, sasa hivi hawanifatifati tena. Yaani nina amani sana.
Kwanza nikupe hongera sana dada yangu, na ni jambo la kumshukuru Mungu. Ila nikuombe kitu kimoja, naomba usije ukashawishika tena.
Wah, kwa mpela mpela ambao nimepitia, siwezi kurudia tena. Ah, huwa unakuja kutusalimia basi hata nyumbani.
Lazima nije. Kwa nini nisije wakati pale ni nyumbani? Sema tu niubize kidogo, ndio maana unakuta siku hizi ngapi sijaja.
Mwandola, huyu nani? Mwandola, unajua jinsi gani nakupenda wewe. Naacha kila kitu kwa ajili yako Mwandola. Nimefanya kila kitu kwa ajili yako Mwandola. Leo kutembea na mshangazi kama huyu Mwandola kweli?
Aisha, huyu ni dada yangu, mtoto wa shangazi. Siwezi kukusaliti na mtoto wa shangazi mimi.
Mtoto wa shangazi wapi Mwandola? Tangia natoka kule nawaona. Mnabebika tu hapa mnaangalia fulani una mtoto wa shangazi. Mwandola kweli?
Aisha, nisikilize, kwa hiyo uniamini mimi, si ndio?
Sikuamini Mwandola, mimi mtu mzima naelewa kila kitu. Mwandola hukunifanyia hivi. Hivi unajua jinsi gani nakupenda Mwandola?
Hebu nisikilize. Huyu hapa mimi ni dada yangu. Dada, hebu ongea kitu. Ongea.
Naongea kitu gani? Hmm? Nasema kitu gani mimi? Kwanza huyu binti hana adabu. Amefika hapa hata kutusalimia ameshindwa. Yaani katuona sisi kama tunalingana naye. Alafu leo unasema awe wifi yangu. Anaweza kawa wifi yangu huyu mimi? Eh? Nisikilize kaka. Tafuta binti mwingine wa kuoa. Huyu hafai kuwa wifi yangu.
Dada. Dada.
Huyo sio binti wa kuoa. Tafuta binti mwingine uoe.
Aisha, utakuja kunigombanisha mpaka na ndugu zangu, eh? Ukiona niko na mtu, hebu fikiri kabla ya kutenda.
Sio hivyo Mwandola, mimi nakupenda, sitaki unisaliti.
Najua kama unanipenda, lakini sasa kuna muda uangalie.
Nakupenda.
Mama, unatoka wapi?
Natokea kwa Vava. Si unajua wewe afya yako bado haijakuwa vizuri, na pili kuna watu wanaokutafuta, kwa hiyo nilikwenda kuweka ulinzi.
Kuna jambo nataka nikifika nyumbani tukae tuzungumze. Kidogo linautesa moyo wangu pamoja na akili yangu.
Tofa, mbona unanipa pressure mwanangu? Mimi naona tuliongee tu hapa hapa.
Ni ngumu sana mama. Hapa ni barabarani, alafu tumekutana. Kwa hiyo mimi kuna sehemu naenda. Alafu nikirudi baadaye tulizungumze kwa upana zaidi. Sasa sio vema kuzungumzia hapa mama.
Tofa, naomba uniambie, mimi ni mama yako, ina maana uniheshimu?
Mama, kuna kitu mimi kinaumiza kichwa. Ulinipa hadithi ya baba kwamba baba yangu alikukimbia. Lakini nataka kutambua na nataka kujua baba yangu alikukimbia kwa matatizo gani. Lakini pia kingine ninachotaka kutambua, huyo baba aliyekukimbia ndiyo baba yangu mzazi? Lakini tukiachana na hilo, pia nataka kutambua, kwa sababu toka udogo wangu mpaka nakuwa sijawahi kumuona mtu yoyote wa upande wa baba yangu, awe baba mdogo, awe bibi, awe babu. Hata kama walikufa nilitamani hata kuona makaburi yao, lakini hata siku moja hujawahi kuniambia. Kwa hiyo nataka kutambua uzao wangu mimi uko wapi.
Tofa, nilijua tu utaniuliza swali hilo, Lakini kumbuka kuwa mimi ni mama yako, na usiponiamini mama yako ukaja kuwaamini watu baki, basi jua kuna tatizo.
Lakini mimi sikuzungumza kwa nia mbaya mama. Mbona haya mambo yanataka kuniumiza kichwa? Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Zakayo, kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea hapa kijijini na huko mjini nilikuwa nakifahamu, lakini niliamua kukaa kimya kwa sababu nilijua Halima atafanikiwa tu. Na taarifa njema ni kwamba Halima amekutana na pacha wake na Tano na wamezungumza, ijapokuwa pacha yake na Tano bado anatafakari ni nini afanye.
Kaka Ntando, hakika moyo wenye furaha huchangamsha sura. Leo naliona tabasamu langu sasa, ni baada ya kupata taarifa njema kutoka kwako. Lakini pia nafurahi mara mbili kwa sababu hatutakuwa na safari ya kwenda mjini sasa, si ndio maana yake?
Ni kweli ambacho nakizungumza, lakini nimetizama kwenye dira picha yangu, tunatakiwa twende mjini, maana tusipokwenda kuna shida kubwa itatokea.
Kwani ulikuwa umeona nini kwenye dira picha yako?
Zakayo Narabuku.
Mtoto anaendeleaje?
Anaendelea vizuri tu.
Naomba nikuombe kitu kimoja. Kuna mambo nahisi hayako sawa. Naomba umlinde sana mwanangu. Kuna vitu vinaweza vikatokea ni vibaya. Vinaweza vikamdhuru yeye au mimi. Mimi kwa sasa natafutwa, lakini bado sijahakiki vizuri ananitafuta na lengo gani na mimi. Kinachonishangaza, anayenitafuta ni mdada, na sio kwamba nimemkosea jambo lolote. Kuna jambo akaniambia limeniumiza kichwa. Kaniambia mimi ni mtu wa kijiji chake, alafu mimi ni mtu wa uzao wao.
Ni kweli wewe mtu wa uzao wao. Kanisimulia kila kitu kuhusu wewe. Na hata nikiunganisha yale matukio uliokuwa unafanya ya utapeli tapeli, baadhi ya watu walikuwa wanapona kwa dawa zako ambazo ulikuwa unachuma zisizokuwa zinaeleweka. Tofa, ni kweli wewe una pacha wako, na huyo pacha wako alishatangulia mbele za haki, na unatakiwa wewe uende kijijini ukalisi hiyo mikoba. Na huko kijijini una dada yako. Huyo dada yako anaitwa Sauda. Hivyo basi, naomba tuongozane, utajua kila kitu kinachoendelea.
Jamani, mbona mnanichanganya? Kwani kuna nini kinaendelea? Mimi ni nani?
Kila kitu utakijua leo.
Madawa tunaenda kumaliza nyumbani. Hakikisha unafuata masharti nitayokuambia. Nitakupa dawa, utakoga mara hiyo moja kwa siku. Ukizidisha yatatokea matatizo.
Memilika
Ndugu, wewe nakuchukulia kama mama yangu, na nimekupa heshima hiyo na upendo wa dhati. Aisha, nakupenda.
Pia.
Nasobile fijo matengele nasobile fijo.
Nani? Kaka Tofa. Kaka, hebu subiri kidogo, samahani kidogo. Samahani kidogo. Ah, mbona una haraka hivyo sana ndugu yangu? Ah, bwana samahani. Unajua nimekutafuta muda mrefu sana sijakuona. Nikapata taarifa wewe unaumwa. Ila kuja pale kwenu pale, nikaona yatanikuta mambo. Nikasema tu nitulie. Sasa leo namshukuru Mungu nimekuona kaka. Sasa kwa taarifa yako hapa nina betri. Nichomoe hapa hapa au tusogee pembeni?
Zungumza tu, hakuna shida.
Kaka, huyu mzazi mwenzio ujue utajilaumu lakini.
Nimekwambia zungumza, hakuna shida yoyote.
Ah, wewe ushakuwa hujali. Sawa, haina shida. Sasa ndugu yangu, kitu ambacho nimekuja kukigundua, kumbe wewe nakuona una akili lakini wewe akili huna. Samahani lakini sio kwa maana kutukana. Ila nilichokigundua kumbe tapeli naye anatapeliwa. Ndio wewe sasa umekuwa tapeli uliotapeliwa. Hivi unajua kwamba yule mchepuko wako Hawa ana mimba?
Sharafa, unasemaje?
Usichekelee mbwa wewe, sio yako hiyo mimba. Wewe umelala ndani muda wote unafikiri hiyo mimba umeitia saa ngapi? Unaibiwa na midevu yako hiyo kao Osama. Sikiliza nikwambie bwana. Yule mwanamke ni tapeli zaidi ya matapeli. Kwa sababu anachokifanya sasa hivi ni kukutapeli hata wewe uliomfundisha utapeli. Yule bwana ana mimba na ile mimba ni ya Mr. Pimbi. Yaani ana kibaba fulani hivi kifupi fupi kinaitwa Muina. Kama Pimbi unavyomuona yule. Yule bwana ndo kampa yule binti mimba. Lakini mchongo unaoendelea sasa hivi, ile mimba unakuja kusakiziwa wewe kwamba ni ya kwako. Sasa nimetaka nikutane na wewe nikutahadharishe. Sisi wanaume tunajivunia kupata watoto ambao sisi wenyewe tume. Sasa wewe unakuja kusingiziwa rafiki yangu.